Something in somebody's life, he makes it appear as if it's not going to come out the best way. Kareka mege. Kama Mungu anataka kukubariki wewe leo, ataleta hali kwa maisha yako ambayo itakaa kama sio ile. Amen. Hallelujah. And now we are here and I thank God. Mungu ameifanya iwe jinsi ilivyo na tunashukuru. One thing I know, God is here with us. One thing I know, God is here with us. Thank you, Brother Biko, for leading us through those sessions, and I know God is here with us. Amen. Tell somebody who is next to you the presence of God. Mwambie, the presence of God. I want us to share shortly about the presence of God. Uwepo wa Bwana. Hallelujah. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Tunataka uwepo wa Bwana. Kama kuna kitu tunataka ni uwepo wa Bwana. Kama kuna kitu mimi nataka kwa mwaka huu nione Desemba 31 ni uwepo wa Bwana. Kwa maana ninataka kushiriki na nyinyi. Kwa sababu gani nataka uwepo wa Bwana uwe pamoja na mimi? I want to share with you why you need the presence of God. Piga hizo beats baba tafadhali. Zinaleta ka uwepo kingine pia on top of the presence of God. Hallelujah. It just brings another atmosphere that is not normal. Hello? Yaani unakaa unaona ni kama kitu kinakutikwa. Ama wewe hausikii? Unasikiaje? Like uko hivyo? Uko sawa? Yaani kuna uwepo. Uwepo wa Bwana ni nini? Tunasema uwepo wa Bwana, si ndio? Now look at this. It is a spiritual atmosphere that a believer lives in. A spiritual atmosphere that a believer, are you a believer? Now it is a spiritual atmosphere that Peter lives in. Huyu anaitwa Soi. It is a spiritual atmosphere that Soi lives in that enhances an intimacy with God through worship, through prayer, and through reading the word of God. Hallelujah. Uwepo wa Bwana ni ile wingu ambalo mwaminio hujitafutia na anaishi ndani mwake, litakalomsaidia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kupitia maombi, kupitia kuimba, kupitia kusali. And when you have that, you will feel shaking even when you are driving the car. You will feel shaking even in the middle of your sleep. You will feel shaking hata kwa ofisi. Unasikia ni kama kitu kimekugusa pa. I know what I'm feeling right now. I wish you felt it. Yaani unahisi ni kama kuna kitu kinakutekenya utetemeke tu hivi ubaki hivi. I just feel like I should remain like this because I am in the presence of God already. Kuna atmosphere mtu hujicreatia. You create yourself. It does not wait for your pastor. It does not wait for your wife, for your husband, for your mother. You create for yourself. And that environment, when it comes, it carries you to another level. Hallelujah. It carries you to a place you've never been before. It heals sicknesses that were there. It makes you have confidence that you are able to go places where people cannot go. Ha. Hallelujah. Uwepo. Ha. Niko kwa uwepo. Hallelujah. When that environment is created, my brother, when you sing, people feel it. Hello? Ukishika tu mic ukianza, anajua kuna uwepo hapo. Mtu anapita anasema mtu ako hapo. Hallelujah. And people can sing, but people who sing in the presence of the Lord, and they sing with difference. They sing with anointing that attracts people to God. Hallelujah. And people can have marriages, but when your marriage has the presence of God, even your children are attractive. Hallelujah. Unaona vitoto wako hai huko kwa gari. Tulisema hapa, Lucas, my brother, zaa kitoto ambacho ukiwa kwa gari mtu anataka kubeba. Ni mtoto wa mtu anasema, beautiful, handsome. Ukiwa kwa uwepo wa Bwana unazaa vitoto vinafurahisha. Sio watoto wanakaa kama jana. Hapana.
Tunaenda na uwepo wa Bwana. 2026 lazima tuende na uwepo. Lazima tuende na uwepo wa Bwana. Halo? Halo? Mwaka huu lazima tuende kwa uwepo wa Bwana. Kwa masomo tukiingia, tunaenda kwa uwepo wa Bwana. Hallelujah. We study with understanding and we come with grace.
Mnigeria akasema carry me dey go, Jehovah carry me dey go, dey go, dey go, carry me dey go, Jehovah carry me dey go.
Who is carrying you? The presence of God. And when the presence of God is in your life, and you are just carried at the go. You are carried. Hauko kwa uwepo wewe. When you are in the presence, you are carried. Yani akisema carry the go, hata kama hutaki kwenda, hata kama huna nguvu but because you have the presence of God, utajikuta umefika.
za kufanya hiyo kazi,
Utakuta umefika. Unasema umbali ambao nimefika, imechukua uwepo wa Bwana, imechukua tu mkono wa Bwana kunibeba, imechukua mkono wa Bwana kunifikisha mahali niko hapa. The presence of God. The presence of God. Sema presence of God. Sema presence of God. Hallelujah. Inua mkono mwambie Bwana, mwaka huu uwepo wako uende na mimi. This year, let your presence go with me in the name of Jesus.
Ukiwa na uwepo wa Bwana unaanzanga kung'ara, unafurahisha tu.
Ukiona mtu ameanza kukuchukia, si tunakuanga ugly. It is just the presence of God that has disappeared. But when the presence of God comes, hata waliokuchukia wanaanza kukupenda. You look so attractive. Leo Eugene ameingia hapa, mtu akaniambia, "Ai, he looks different." Eugene, you got the presence of God. Unapofinya hiyo unafinya na uwepo wa Bwana. Hallelujah. Yaani unaenda mahali
your smile alone.
Your smile, unaenda tu unapiga ka smile. Mtu mwenye hajacheka kuanzia jana unasikia, You've had the presence of God.
Hallelujah.
Unaenda mahali watu wamepigana mpaka wameraruana nguo. Your presence alone brings peace.
Hallelujah.
Hallelujah. Let the presence of God carry us the go. He carry me the go. Jehovah carry me the go, the go, the go. Aliangusha mtu wako. Psalms 27 verses 4. Kuna jamaa anaitwa Daudi. Do you understand David very well? What can you say about David?
The man after God's
own heart. Thank you, brother. The man after God's own. And now this man who is after God's own heart, he's telling us the secret.
Why is it that God is telling him? He's telling us that he's the man after his own heart.
Yaani umezaa watoto, kuna watoto, lakini kuna kamoja akisema, "Daddy, leo tunakula kuku," roho yako inayeyuka ndani. Hello? Peter here is the last born. Mimi nimelelewa kwa kina Peter. Peter angesema, "Mama, leo tunakula mayai. Tunakula mayai." Ndio huyo hapa. Ndio unaona amenona nona kuniliko. Angesema, "Mama, leo," it reached the point, Peter, wacha tu niseme, unajua mimi nasema nikisimama hapa. Peter angeacha kitanda hivi anaenda analala kando ya mama. The boy after mama's heart. David was the man after God's heart. Because imagine wewe saizi, wewe tu ndio mtu mzee anaweza kaa na yeye aongee na wewe. Kwenu kote. Biko akisema nimesikia. Do you understand what I'm saying?
Hakuna kitu ambacho Daudi aliomba Mungu
akakosa kumpatia. Can I surprise you? He even asked God for somebody's wife.
Mama, mama, unasikia hiyo kweli? Unasikia hiyo kweli?
Daudi akatembea akaona kama msichana karembo kanaitwa Abigail. Kameolewa na kumwanaume kujingajinga tu.
Kunaitwa Nabal.
Mungu akasema, Daudi akasema, "Who is this?" Akasema, "Huyu ni bibi ya Nabal. Mimi nakapenda." The Bible says the second verse, Nabal died.
Huyu mtu alikufa. Mnasoma Biblia kweli?
And what happened? David sent his men, "Go and bring that lady to me." Hey! Abigaili akawa bibi ya nani? Sasa kama huyu mtu anapendezwa na Mungu kiasi hicho, tako tu hivi anaona kama mtu kanaoga pale, anasema hiyo ni ya nani? Kama kuna mtu alikuwa sawa kwa hiyo sekta ni Daudi. After kufanya hivi vyote, he found favor with God. Why? Psalms 27 verses 4. One thing I seek of, and this I have asked of the Lord, that I may dwell in the house of the Lord. Are you there?
Yes.
Are you reading like me? Ama ni yangu peke yako?
One thing I
One thing I ask of the Lord. Bwana unakwama tena, tunaendelea. Ndiko tena unataka uwepo Bwana.
One thing that I ask of the Lord,
One thing that I ask of the Lord,
this only do I seek,
This only do I seek. What is it?
that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life.
I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Yaani kama kuna kitu Daudi alijua, akifanya,
akiitisha tu vitakuja.
Akisema nipe atachukua. Akisema naenda vita nitashinda. Akisema ninaenda hii Mungu atadirect. It is one thing to dwell in the house of the Lord. And dwelling in the house of the Lord simply means being in the presence of the Lord.
If you are in the presence of the Lord, that is when you can ask of anything and it is done. Hello?
Ukiwa uweponi mwa Bwana, hapo ndipo unaweza uliza kitu, na hata kabla hujamaliza kusema amen, pa, unaanza kutetemekea hapo.
unaona muujiza
You see, some of you mnaonanga hizi vitu zinakaa kama drama.
If the presence of God be present here, really, mnaona tu watu wanaanza kulia. Mnaona tu watu wanaanza kutetemeka.
Sometimes sio mapepo, inakubonda mpaka una feel tu you are shaking. Hello? And in that place, when people are crying, when people are contrite and broken in the spirit, that is when God is there. And it's like, ask me what you want. What do you want? What do you want? What do you want?
Do you want to dwell in the presence of the Lord? Follow what David did.
One secret. Be in the presence of God. Dwell in the presence of God. When others are dwelling in other things, dwell in the presence of the Lord. How do you dwell in the presence of the Lord? Anaendelea kusema, doing what?
Yes. To gaze on the beauty of the Lord and to seek him in his temple.
To gaze at the beauty of the Lord.
Nikautazame uzuri wa Bwana. Kutazama uzuri wa Bwana ni nini?
Look at this. Someone once preached and said this. When you are praying, I am assuming, okay, sorry. Like I am now praying. This is how you pray. Father, I thank you because you have done it. Because unaona, I'm thanking you because you've done it. I'm blessing you, Jesus. I thank you. I glorify your name. Oh, you are worthy. That is what I wanted. Exactly what I wanted. Thank you, brother, you are in the spirit. When you are praying, wakati unaomba kuna vitu Mungu anaondoa tu kwa maisha. Like you are not seeing them. Lakini ukifika hicho kizingiti Mungu anakiondoa. That's why alitoka.
Na kwa nini unaangalia mbele? Unaangalia mbele
to gaze at the beauty. You are looking at what God has already done and you thank him. Father, I thank you. Why do we pray closing our eyes? To trust in the Lord. You don't want to see anything. Mungu nakushukuru tu. Wewe unasonga tu. Wewe hujui vitu vyenye Mungu anaondoa kwa maisha yako.
You are in the presence of God. Sema, I am in the presence of God.
I will dwell in the presence of the Lord. Yani kutazama tu uzuri wake. Unakumbuka huyu Mungu ndiye aliniokoa pale. Huyu Mungu ndiye alinifanyia ile. Huyu Mungu ndiye alifanya hivi. Na wakati unafanya hivyo bado anaondoa tu. Wewe unajua ni mitego ngapi Mungu ametoa kwa maisha yako asubuhi? Can you even say? Can you even say? Nani hapa maamusho na mkojo? Ulishikwa tu na haja ndogo ukasema ah, acha niende. Ukaangalia ni saa 11 na nani aliamshwa na alarm? Saizi hamsemi. Na hiyo saa 9 Mungu alikuwa ananiambia bro, Bob, nini nilikuamsha saa 9? In the presence of God. Anaangalia tu uzuri wa Bwana. Alafu anasema inquiring. Do you want to inquire anything in your life? It is not even in the lives of people. Inaanza na Mungu. When you inquire in the presence of God, yes, sasa ndiye atakutuma kwa mtu mwenye ako na jawabu. Are you getting me? If you inquire about something, Mungu naye anatuma Josephine, anasema, niko na hapa na kitu sijui na ikafanya, na hicho ndio ulikuwa unatafuta kwa Mungu asubuhi. Lakini ukikimbilia watu kwanza watakumislead. Inquire from the Lord and the Lord will give you the direction. Will send you men and women who will help you through. In the presence of God. When you're in the presence of God, God sends people. You don't look for people. People come. Mungu anaweka mzigo wako kwa mtu. Mtu anakuja, Bwana, nimekutafuta muda mrefu. Mbona unitafutangi? Hebu kuja kuchukua hiyo 10,000 kwanza ukunywe chai. Unabaki umepanua mdomo. 10,000. Ushaona mtu mwenye alikuwa hana pesa akapewa? Ndio maana wakoro wa Nairobi wanawaibia. Even the walking style changes. Na tu mtu anabadilisha tu mkono ikiguzanga mahali pesa iko. Hakuwa nayo amepata. God sends people from afar to come for you. Umetafuta kazi unasema mimi niko na document hiyo hizi Mungu. What can I do? Hapa tu nasikia halo. Wewe ni fulani. Najua nimepeana namba ni fulani fulani. Na hata huyu mtu haukumwambia. Can we meet tomorrow? And that's how connection comes. I'm talking about the presence of God. You may not understand what I'm saying, but what I want you to know, that one thing you should seek and one thing you should ask of the Lord is to be in His presence. Sema be in the presence of the Lord. Gusa mtu ambaye anakaa kama mtu amekuja church. Mwambie be in the presence of the Lord. Hii ndio maana watu wanakaa ni kama wako Sodoma na Gomora. Sasa ukiambia be in the, mtu anaangalia kiti. Ambia hicho kiti, be in the presence of the Lord. Praise God. That David has invested all his life in the temple of the Lord. Psalms 91. Psalms 91 verses 1. Hallelujah. Psalms 91 verses 1. Hey, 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 hey. Carry me they go, Jehovah, carry me they go, they go. Carry me they go, Jehovah, carry me they go, they go. Carry me they go, Jehovah, carry me they go. Psalms 91 verses 1. Nataka tu mstari mmoja. Kapalusa reda kamayando. Thank you, Jesus. Hey, mnanichelewesha. He who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow. Umesikia hayo maneno? Inaanzia wapi? Kwa shelter. Now it is the shelter that is going to give the shadow. Now you cannot rest in the shadow without the shelter. And where is the shelter? The presence of God. He who dwells in the shelter of the Most High shall abide, shall rest in the shadow of the Almighty. Eti wakati mishale itatumwa. Hey, unajua mchana huu mishale za wachawi hutumwa usiku, lakini hazigusi watu usiku, zinawagusa mchana. It is only the terror that comes at night, but the whatever, the arrows comes during the day. Unaona tu ulikuwa tu unaendesha gari hivi, unaona mtu ai. Anasema Mungu ndiye ametenda. Do you know what that was? The arrow was just pointed at you. But because you are in the shelter of the Most High, you are resting in His shadow. Praise God. Eugene, uko kwa pikipiki sasa ndio umeshika pe. Hey, unaona wazimu mwingine tu tena ndiye anakutusi. Amekuja anasema, "Hey, what is this?" Lakini umepenya tu. Unaenda unakaa chini unatafakari unasema, "Wow, hiyo haikuwa ya kawaida." Hallelujah. Do you know some of you as you are seated here, mtu anakuona kwa screen. Ona venye mnaniangalia kama nakodolea macho hivi. Mtu ako tu ana control huyo ndio Soi. Sasa kuchache. Shika. Nashika. Sasa unaona tu Soi sasa amesimama hivi. Anashikwa na muscle pull.
Unaona mguu inaenda hivi. The arrow. The enemy sends the arrow by the day and terror at night. Usiku umelala bwana, unaota ndoto mpaka unaamka mwanaume mzima umesweat kama mimi hivi sasa. Bibi anakuuliza ni nini? Relax. Relax. Huwezi anza kuexplain the terror. An enemy sends the terror. Kama haitakupata ukiwa kwa shelter ya Mungu, watu hukufa hivi kwa usingizi. Hallelujah. Dwell in the presence of the Lord. Wewe jifunze tu kukaa kwa uwepo wa Mungu, kwamba ile wingu lenye atakufunika nalo. Niliona Nigerian movie moja, mama mmoja alikuwa muombezi sana, na kuna adui ambaye alikuwa anataka kumuua, akatuma thugs. Now this is what happened. Wakati wale watu walimpata wakishoot, risasi zinatoka lakini haziguzi yule mama. Eh? Tu, tu, tu. Ai, mpaka mtu anaangalia bunduki. Anasema, wewe pia piga. Huyu na tu, tu, tu. What do they do? They run after the na huyu mtu ako harmless. I wish you knew how many things God has covered you against. Against. Wengine ni marafiki tu wangewaua. A friend who told you now today mimi ndo na drive kwenda town. Yeye ashaandika death warrant na shetani. Anataka kufe pamoja na wewe aende na hiyo damu. But God saved you. Wengine sumu, sumu. Mtu alisahau sumu kwa koti akakuja kukaa na wewe kwa mkahawa. You never knew. If you stay in the shelter of the Most High, you now rest in the shadow. Mungu akaambia jamaa ingine, akamwambia, I wish macho yako inaweza funguka tu. Angalau dakika moja tu uone. Some of you, if your eyes of understanding may be opened right now. Wacha hivi yenye mnaambiwanga inua mikono unafanya hivi. Unakuja hapa baba baba baba. Because what you will see, it will terrify you. Amen. So if you are in the presence of God, hata mapepo yanakujua. Ushaijua hivyo? If you are in the presence of God, even the demons themselves understand and know you. They know how you operate. Wacha hapo kwa jina la Yesu shindwe, eskata, somersault and die. Somersault and die. Zinauliza, who are you? Wewe ni nani? Kevo, eti somersault and die. Unanisumbua na somersault and die. Badala ya somersault zinakufanya uwe somersault. Yesu tunamjua. Paulo tunamjua. Like, who are you? Who are you? Now if you don't spend time in the presence of God, you are at a very big danger. Life yako iko exposed. Inasomwa kama kitabu. Kuna tu mahali wanafinya unakaa. Pastor, imeanza tena. Pastor, umefinya. Kama tu jana. Kama tu jana. Hello. Are we ready to dwell in the presence of the Lord? Can you just take a step? Tuseme mwaka huu kuna mambo yanaendelea kwa hii church saa hii. Okay, let me say prayers inaendelea. This is the day 7. Ukiangalia hizo prayers, every word that comes from that prayer inadwell hapa. Lakini venye inakuja, draw near me, come closer and I will seek me. Hizo ni nini? How do you draw closer to God when you are not in his presence? How do you seek God out of his presence? Hello? Kumbe chenye Mungu anataka tu saa hii ni kujua siri ambayo Daudi alikuwa nayo. Gani? Kukaa uweponi mwa Bwana. Kukaa uweponi mwa Bwana ni nini? Kukaa uweponi mwa Bwana ni kutengeneza muda wako na Mungu. Muda ambao hata bwana, hata bibi, hata pastor, hata boss hawezi interfere. Can I repeat? When Daniel discovered this secret, the Bible says at the hour of 3, he went into a secret room and inquired of the Lord. Bwana, kulikuwa na watu hapo wanachunguza Daudi mpaka akiomba, kuna wengine walikuwa hapo chini wanangojea tu. Na baada ya kujua huyu jamaa anaomba sana, wakatwist story wakasema huyu peke yake ndiye amekataa kuinamia sanamu. So what do we do? Utupe kwa den Of the lions. He understood that for him to be different from the rest, he needs one thing, and that is the presence of God. And in that presence, that is when he discovered their captivity in Babylon was to take only 70 years. But it has taken 5 more years. So kama hangekuwa kwa uwepo wa Mungu, hangejua. There are things you will never know if you don't create time with God. Wacha kuomba kwa sababu ni kitu iko online watu wanaomba. Don't pray because you are pushed. Don't pray because people are praying. Create time, your own time. This is my time. For my close friends from last week, ukinipigia simu kuanzia saa 4 mpaka saa 6 sishiki hiyo simu. Kutoka saa 9 mpaka saa 10 sishiki hiyo simu. Kama uko hapa na umenipigia unaelewa chenye nasema. Because I said for the coming 40 days I have to be in the presence of God. Let me give you an example of a man who has not eaten food for the last 12 days. He's here standing. Am I weak? Am I dead? Look at me. Am I dead?
No.
Huwezi. From 6 to 6. Umekunywa maji lita 5. From 6 to 6. Unaangalia mtu kama hakuoni umekula mandazi. From 6 to 6. Unaangalia tu umefanya. 6 to 6. 12 days. Mimi sijui ugali hata nikiona kwanza mimi ndo napeleka hiyo nyama wanaipika. Wanaileta kwa meza, nakaa hapo akikula. Si eti nimeze mada. I have decided I want to, I want to, I want to. Can you just do that? Baba utakufa. Usiseme uende 40. Kama hauna hiyo neema usiseme Peter alisema. Tutakuokota kwa kitanda yako huko. But create time with God. Hata kama uko kazini, unasema saa hizi yake hakuna, sina kazi ya kutosha. Baba, ninakushukuru kwa kuniweka tu kwa hii ofisi. I just thank you because of your favor. And I will come out different from the rest. You have created time. Uko kwa gari tu unaendesha, you are just talking to your God. Hey. Create time. Kwa pikipiki tu umengoja mdosi, mtu akuje. Mbia Mungu mwenye nitabeba, nitamuitisha 100 lakini atatoa tu 300. Hicho ni kibali. Don't despise God. Utabeba mtu na 100 akwambie, ai, na wewe umeokoka, si ndio? Hata muziki, wacha hizi kudundumeka kwa pikipiki. Weka muziki wa uwepo. Kudundu bwana. Unaweka muziki. Mzigo wa dhambi utabaki mlangoni. Mzigo wa dhambi utabaki mlangoni. Oi, utabaki mlango. Na mtu mwenye ako umebeba ni mlevi wanamshukia, naomba mnibariki. Unajua mimi ndo mlevi lakini nilishika hii 1000 tu. Lakini umeweka kitu eti banjuka tu, banjuka tu. Unabanjukia wapi? What are you doing? Kama wewe ni wa Mungu, onyesha. Create time with God, create an environment around you. Utasikia ule mtu mwenye anakuanga na muziki wa gospel kwa pikipiki yako wapi? Huyo ni mdozi, mteja amekuja kwa stage. Unajua watakujua kwa matendo yako. Uwepo wa Mungu utembee na wewe. Hello? Hello? Create time with God. Go create time with God. Maombi ya 21 days inaendelea. Lakini kuna watu wa amen. Naweka mikono waliwawekea siku moja. Lakini ukifuatilia maisha ya huyu mtu kama aliomba hata 1 hour, utashangaa. Utashangaa. Lakini anasikia tu, huyu ndiye nani Peter ndiye ameleta. Leo Bob, the reason why I did not pray this night, the previous night ndio hiyo. I want us to pray here. Kama kweli ni ya 6 to 6, where are the people that are praying from 6 to 6? Wako wapi? Mimi nilikuwa nadhani nitafika hapa 6, watu wako wanaomba ni 6 to 6. To my surprise, nilipata duka. Keep praying from 6 to 6. Hata mwenye ameandika from 6 to 6 hapana. Kama neema iko mwache niseme. Let's create time that we may pray. Let's create time. Kama hauna time yako na Mungu specific, uko kwa shida. Uko kwa shida. Tunangoja tu waseme, hey, watu wa Mungu tuinue mikono. Unainua mikono.
Kwani hapa ni Catholic? Inua mikono, tumeinua kwa Bwana. In the presence of you create time, and when you create time, just like you can create time for your wife, for your children, for your job, for your everything, create time for God. Wacha kwa hiyo shida Mungu atajwe mahali. Hey, teach us how to number our days that we may gain a heart of wisdom. I think it is in Psalms 90:12. Teach us, how will he teach you out of his presence? How? Kanisa la Mungu, we are bigger than this, but we have decided to live like this. Last week tulisema aje? We cannot desire to be what we want to be by remaining who we are. Yaani tuko tu hivi venye tuko, lakini tunataka kuwa better than this. How? We need to have something changing. Na kama kuna kitu game changer kwa hii mwaka ni presence of God. Seek just the presence of God. Wacha kuangalia watu. Wacha kuangalia watu. Yeah? Trevor kangekuwa hapa kangewaambia ikifika ni masaa yangu kwenda kuomba. Kama unataka kuona mtu asikiangi ni mimi sasa, kuja uniambie kitu. I'll keep quiet hivi tu nimekaa hata kwa kiti hivi, but I'm very far. That is my time with God. Sitakimbia watu. Nataka kuongea na Mungu. Kuongea na Mungu sio ile ya Yesu, I bless you. Even as he's just quiet in meditation. This is the time I'm talking about. Sio uende mahali watu wanakuona uombe kama Wafarisayo. Yesu alisema kuna watu wanaomba kama Wafarisayo, si ndio? Mahali tu huko. You pray, sema Mungu asante. And the only way to pray is to take time and meditate upon your life. Ukumbuke tu jana yako. Kumbuka tu jana yako. You can pray hata ulie na wewe ni mwanaume. Najua wanaume ndio watu sio rahisi alie. Bob. Sasa hizi tu tuanze kuomba tuone umeanza Nyasaye. Hapa. Lakini Josephine, utaona tu akiinua mikono machozi hivi. Unashangaa wanatoanga wapi? Ukiwa uweponi mwa Bwana, mzee, you pray until unaachana na hiyo koti. Unagaragara na miguu kuja hapa, unasema Mungu mimi nakutafuta tu. Lakini kwa sababu hatuna uwepo wa Mungu, sisi tunaombanga tukiguzaguza tu. When the presence of God comes and touches you, Mungu anakukimbiza mpaka anakupeleka kwenu. Wakati waling'ang'ana nao kukuua kwa sababu ya shamba, and he saved you, my friend. You are there saying, Mungu kama sio wewe mimi singekuwa. Hey, God. Unalia na wewe ni mwanaume. Hey, hey. Kuna siku tulikuja hapa and we were in prayers. Bob was there. Josephine, you were there. Kevin was there. Kuna maombi tulikuwa tunafunga kila wiki for 3 days. And then we came here and we started praying. Uwepo wa Mungu ulikuwa hapa. Mtu hajaitwa, yani hata pastor hajaanza kuhubiri. Mapepo zimeanza kumanifest huko. Si mliona? Ama mimi ndio nilikuwa. Sasa hiyo siku ndio ilikuwa inaonyesha watu wangapi wanakuanga kwa uwepo wa Mungu. Naona mtu mzima bwana anasema, Riswa! Shindwe! Shindwe! Lakini wenye walikuwa kwa uwepo. I remember that day. Our sister Faith was down. My daughter was down. Sijui another one was down. Now nina struggle na mtu kuombea. Josephine akataka niambie, enda uombee yule. Kakumbuka si nimekuwa kwa maombi. Enda akakamata huyo msichana. Sema in the name of Jesus I'm commanding you out. Na kama msichana kakapona. Uwepo wa Bwana. Hello? Hii sio ya pastor, ni yangu na wewe mwenye uko hapa. You have the power. The power within you can only be activated in the presence of God. Finally, Psalms 121. Unajua hii uwepo inatembea tu kwa Psalms sana sana, si ndio? Singetaka kuingia yote niende nayo. But final verse, Psalms 121. I will lift up my eyes. Si ndio? To the mountains. Where does my help come from? My help comes from. Nataka tusome hiyo Psalm tumalize tu ya mambo inafanyika. When you are in the presence of God, what happens?
My help comes from the Lord. Continue, my brother.
My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep.
Israel will never sleep.
The Lord watches over you. The Lord is your shade at night, at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore.
Both now, sio tu saa hii, milele. As long as you pick and choose and decide to be in the presence of the Lord, no harm will move near you, not just now, even forevermore. Eti yule ambaye hasinzii, he will keep watch. Wakati wewe unang'orota. By the way, nani anajuanga akilala? Nani hujua analala? Nobody knows when they are sleeping. You will wake up and ujue, nilikuwa nalala. Ndio wachawi huko nyumbani wa usiku. Kama umeoa bibi mchawi, anangoja kama unang'orota, anakubeba mwili mzima, anakulalisha pale kwa mlango, anakuruka hivi pa, anaenda anachapa mahepe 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 mahepe, alafu tena anarudi anakubeba, anakurudisha kwa kitanda pa, kwa sababu mwili wake uko baridi, ndio reason anakuweka hapo, pia yako ipigwe na baridi. So you want sense. Have you ever ushaijua kama unalala? Unaamka unasema, So wakati unalala kuna mtu halali, ana watch over you. Anakuangalia tu. Arrows, hiyo terror ikikuja usiku anasema blood of Jesus. Vitu zinatumwa anasema not this one. Ati anakufa usiku, hapana. Leo God in heaven. If you only can master this mystery of staying in the presence of God, you will live. Tumesema hata mapepo yanakujua, si ndio Biko? Unaenda kwenu hivi, wameamuka. Lakini kwa sababu uko uwepo wa Bwana unamwambia barikiwa mzee, uko sawa? Na mtoto ametoa wapi courage ya kuniongelesha? Wenye wananiongelesha wanarudi Nairobi, kazi inaisha. Yeye hali yake. In the presence of God. Umezama ndani. Lakini kama uko kwa uwepo wa Bwana, unatoka hapa na suti kama hii. Unafika Matayos, Matayos ni capital city ya Busia. Unafika Matayos, unaingia mahali unatoa kiatu, toa hii unaweka huku. Unakuja unatoa trouser, unavaa kinyasa, unavaa vest. Ukuje kama umeparara kabisa. Eti, hey, huyu mtoto na anakujaje kama ameng'ara? Uoga. Ukiwa uweponi mwa Bwana hakuna uoga. Hakuna uoga. Badala ya wewe uogope, wale ndio watakuogopa. Amen. Uweponi mwa Bwana. Bob, si tuko kwa maombi. I want everybody to come here. Kila mtu tusimame tu tukuja. Biko amenipatia 24 hours. Lakini mimi nimetumia 40. Yeah? Sio 40 hours. Why are we here? We want to demonstrate what the presence of God can do. And if you want to feel the presence of God, I want you to release yourself wholeheartedly. Usikuwe na hata kitu chenye kinakusumbua akili. Just focus. Utasikia kitu kama upepo kinapuliza kwa mwili wako. Some of you are going to feel like your stomach ni kama uko njaa, sasa kitu kinakuhaya. Unajua kuhaya? Biko ni amenifundisha hii Kiswahili ya kukoya. Utasikia kitu ni kama ina, wengine mtafeel ni kama mna vibrate. I want you to release yourself to the Lord. Inua tu mikono yako na ufunge macho yako. And you start talking to God in a voice that is very cool. Eugene, unapiga hiyo kitu na uwepo. Sakapalo saraya na makoshi. Father, thank you for your presence. Your presence is here now. Your presence is here now. You told me that I am the carrier of your presence. That I am, whenever I am in a service, Your presence shall be felt. Thank you for this brother. Thank you for this sister. Can you just focus on the Lord? Kumbuka kitu ambacho Mungu amefanya kwa maisha yako ambayo mtu angefanya. And you are telling God thank you from deep inside you. I want you to feel the presence of God for the first time. Kama hujai feel. Sakapalosa radili kapayanana. Shakapaloza dayamakoshi parayanda.
Lipakosa parela dayamakoshi katayana. The presence of the Lord. Sikaparosa debayanda. Shalabakosi marela dibakai. Shataparalida de. Ishakaparosa tikapaya. Yakaparosi ladabayanda. The presence of God.
Shakaparas. People are feeling the presence of God. People are feeling the presence of God. I can feel there is power here. Rase parelelele osakayana baza. Arele baza ya masetareyana. Iripakosi mibadaya. Ikaparosi ligadeati. Ikapayana na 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 na. Arepa sosi kesa. Arepa sosi kesa. Erepa ya na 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 mos. Erepa baba sota na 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 mos. Arepa na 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 na. The presence of God. Ndio, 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 ndio.
Uwepo wa Mungu ndio huo.
There is power of God. There is power of God. There is power of God. There is power of God.
Yes. It's causing some of us to go breathless. Unafeel kama huwezi pumua vizuri.
The presence of God. Inua tu mikono vizuri na uambie Mungu niko hapa. I need to feel your presence. And for the first time, for the first time.
Hey, akapalo saraka ya mami. Alepa ya na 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 na. Shika kaba ya na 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 bos.
The presence of God, the Spirit of God is touching you. The Spirit of God is touching you. And you who have chosen to be in the presence of the Lord. Hautatoka hapa kwa jina la Yesu. Kama umebeba vitu ambavyo ulikuwa umebeba, kama umewekwa na arrow, every arrow of an enemy following our lives, and now be exposed in the name of Jesus and release our lives. And Kevin, there is presence of God on you. Kevin, the presence of God is on you in the name of Jesus. Yes, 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 yes. Swallow that presence. Swallow that presence, Kevin. Swallow that presence. Brother Kevin, swallow it. The presence of God. Yes, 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 yes. Isakaparosa. I feel for you, Godfrey. And Godfrey, and deep in the Lord. And Josephine, you are there. And my young girl, you are there. Asika Paresa, the presence of God. Bob, go back at us. Bob, you are there, you are there, you are there. You are feeling something in you. You are feeling something in you. Enjoy this koinonia. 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 Da, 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 da. Esa para da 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 da. Asepa kosila da da da. Aseka baya da lisa. In that presence, I want you to mention anything and that you want God to do for you because you are in His presence. Mwambie kitu ambacho unataka kufanyie, hata kama unaweza pasuka kulia, hata kama unaweza anguka chini, hata kama unaweza inua mikono. And tell God, one thing I want you to do for me. One thing I want you to do for me. In the presence of God, mizigo huanguka. In the presence of God, uchawi, uchawi, uchawi. Watu wanaoshwa miguu mahali ambapo mlikanyaga, watu wakaokota udongo wenu, udongo wa miguu, mnaokotwa na mkapelekwa kwa waganga. The Spirit of God anaosha miguu kwa jina la Yesu, that this year you are going to walk in power, you are going to walk in victory in the name of Jesus. Are you speaking to God? Mwambie Bwana, now create something in the spirit. Be Eugene, piga hiyo. This is an open check that God has given you. Yes. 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 I command it in the name of Jesus. Ikafanyike sawasawa na mapenzi ya Bwana. Naona school fees inaachiliwa. Naona cheki inaachiliwa ya masomo. I, my God, my God, my God, my God. Are you in that line? I kaparosa lebadea. Alebagosi na dele bayanda. E mtu unalilia tu watoto. Unasema watoto wangu. In this service you are receiving in the name of Jesus. What are you crying for? What are you telling God? What are you telling God? I know there is presence of God here. In the presence of God.
Every burden that was on your yoke, every burden that was on your shoulder, in the name of Jesus Christ of Nazareth, inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa kwa jina la Yesu. Kila mzigo ambao ulikuwa umebebeshwa kwa mabega yako unakuachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya ukoo, damu ya
Shika sasa.
Tunalilia damu ya ukoo. Inua mikono yako, jitenganishe na damu ya ukoo, jitenganishe na damu ya ukoo. Vilivyokuwa vinasumbua watu wa kwenu havitakusumbua wewe. Damu ya ukoo, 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 in this presence of the Lord. Shabalagadadadabasia, elababababababa, esabalelelelebos, elabababababa. Damu ya mababu, damu ya mababu inakuachilia, inakuachilia, inakuachilia. The presence of God, the presence of the Lord, the presence of the Lord, the presence of the Lord. Keep praying, keep praying, keep praying, keep praying, keep praying, keep praying. Shakapalalia, erabalakayanda, damu ya Amolo, damu ya Amolo, damu ya Amolo iliyo mbaya haitagusa maisha yangu, haitagusa kizazi changu kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu ya ukoo haitagusa maisha yetu, haitatukwamisha kwa jina la Yesu Kristo. Ekapale saradabayadana aleparosererebasa ekaparesaderererebosa. I pray, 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 pray. Tunaomba, tunaomba, tuko kwa mfungo na maombi, tuko tunafunga na maombi. Wacha hizo za amen kwa mtandao. And this is the time with God. And this is the time with God. Esabaleka tayana, ebaleka parea, eseparena de, ebabababasia, alebarerere, eseparadada, eseparerere, erebayagada, asekatayana, ebarabosa, erebabasia, elebakosia, ebayenderebos, erebakosia. In the name of Jesus.
Oh, ninakuachilia leo. Ninakuachilia leo.
Kila vifungo vya maisha vinakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Unawekwa huru na Bwana, unawekwa huru na Yesu. Asante kwa kukuja uweponi mwa Bwana, asante kwa kuja uweponi mwa Bwana. Sale parosana, and thou shalt arise and have mercy upon Zion, because time to favor her, it has come. And yea, the same time it has come. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Salebadadadabos.
Jesus, Jesus.
Wakati wako ni leo, wakati wako ni leo, wakati wa kuwekwa huru ni leo, hakuna wakati mwingine. And the Bible says, thou shalt arise and have mercy upon Zion, because the time to favor her, it is now. The time for your favor is now. The time for your lift is now. The time for you to be set free is now. The time is now. In the presence of the Lord.
The presence of God. In your presence, O Lord. Oh Lord, in your presence, Lord. Peace is released.
In your presence, favor is granted. In your presence, blessings are released. In your presence, healing. Shakabalose parelade. Hey, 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 hey.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uweponi mwako Bwana. Uweponi mwa Bwana. Uweponi mwa Bwana. Natamani nikae tu uweponi mwako Bwana. Mwaka huu Bwana nikae uweponi mwako tu.
Thank you, Jesus.
Enjoy your time with God. Enjoy your moment with God. Hakuna mtu anakuzuia leo.
Enjoy your time with God. Enjoy your moment with God.
Ikumbuke kwamba siku ambayo ulijitoa kwa Mungu kuna vitu vilionekana. Shakapalosaradalibayanda enamasabalosatadada shakapalosadayadabas shadalabosata.
In the name of Jesus, I believe. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. It is well with me. In the name of Jesus, I believe. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. It is well with me. In the name of Jesus, I believe. Yes, Lord, I believe. Yes, Lord, I believe. It is well.
Ejikabalosada. In the name of Jesus, I believe it is well in my life. It is well with my future. My future is secured. No harm will befall me. No harm, no harm, no harm.
Iliundwa na mikono ya watu Bwana, lakini hautaruhusu Bwana. Iliundwa na watu ambao wako karibu na mimi, lakini hautaruhusu Bwana. You are mighty Lord. I want you to lift up your hands now and decree and declare favor of the Lord in whatever you do.
Kwa sababu uko katika uwepo wa Bwana, kibali kinapeanwa. Supernatural favor is being released right now. Can you lift your hands and your voice and tell God the supernatural favor of God will fall upon me? Supernatural favor of God,
supernatural favor of God, supernatural favor of God, supernatural favor, supernatural favor of God. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 1, 2, 3 reasons for you to know that your prayers have been answered. Number 1, you have peace that you never had when you begin praying. When you began praying. If you have peace, that is, yani una feel tu amani ndani mwako tu. Whatever you've been praying for, it is answered. Number 2, fire. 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 The fire that was seen during the days of Elijah, it is equated to the Spirit of God. Una feel ndani mwako kuna kitu kimefanyika. You are just convinced inside of you there is something that has happened. Hata kama huijui, prayers have been answered. And number 3, even as you've been praying, ulisikia tu sauti. Sauti ikikuambia something about what you've been praying for. That is an answered prayer. Tuinue mikono yetu juu. Baba, maisha yetu yamelindwa na wewe. Kuingia kwetu na kuondoka kwetu, mahali petu pa kazi, kwa nyumba zetu, kwa ndoa zetu. Kevin, come. Kevin, come. I cannot give enough, but whatever I have, I give to you. The same power that rose Jesus from the dead, let it come and rest upon you. You desire God. You desire to serve God. May the Lord see you through. May God see you through. There is something to do with your education. There is something to do with you furthering your education.
You want to study further. It is in your heart. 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 God is going to do it in a supernatural way. In a way you don't understand. He says, trust in me. Trust in me. They close your eyes and trust in me. Don't look at people. Just don't look at anybody. Trust in the Lord. Just trust in the Lord. Father, thank you. Do it as you've purposed. In the name of Jesus. It's done. Call me this one. My daughter, come. Masala Barusi Katayana. Whatever prevented your people from soaring high, it will not stop you. You are unstoppable. I call your life in the order of Christ. Jesus. Shakaparoshi. Lataparosha. I call your life in the order of God. I call your life in the order of God. I call your life in the order of God. In the name of Jesus. Jesus. Kila vifungu vya jamii, kila vifungu vya mapepo. Yes. Yes, yes. You are surrounded by the fire of God. You are surrounded by the fire of God. You are surrounded by the fire of God. Chomeka na vitungo vyako. Chomeka. Chomeka, chomeka, utaenda. Mimi sina wakati wa kunegotiate na wewe. I'm not negotiating with you. I am not negotiating with you. In the name of Jesus. Yes. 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 Now. Yes, toka sasa wewe. Toka, toka, toka saizi. Toka. Jesus name. Salabosi katai. Ninakuita kwa ufahamu wa Yesu. Rudi kwa ufahamu wako. Ushindi wako ukapatikane. Mikono hii ninaitoa kwa laana. Mikono hii ninaitoa kwa laana. Mwili wako ninautakasa kwa damu ya Yesu. Umeinuliwa na Bwana. In Jesus name, get up, get up, wake up, wake up, wake up. Inuka. Shalabarosa lakata. Shakaparosh. Inua mikono yako. Inua mikono juu. Hosanna. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Mahangaiko sio sehemu yako. Maisha ya kubahatisha sio yako. Maisha ya kubahatisha. Sakaparosa. I've never seen your daughter. But whatever you've been through, it is way, way, way bigger than your age. I clothe your life with the glory of God. I clothe your life with the garment of praise. The garment of praise. The garment of praise. Kupitia kwako, familia yako itajivunia. Kupitia kwako, familia yako itajivunia. Makaposi kadea. Yes. Kapalo sarida lika bosha kata. Are your mom and dad together? My God. Shakapalo zaria. Makasola dai likapaso. That your mom and your dad are not together, it does not stop you from being that star that God created. I separate you from whatever separated from your mom and your dad. Kapalosa. Ishika. Every strong man from your mother's house. Josephine, come. Every strong man from your mother's house, from your father's house. Come, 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 help me here. Shakabalosata radabasata sipakayata mayanda labashokata. Every strong man, every strong man. Shakapora legadea shimakata. No, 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 turn like this. Shakabarosi likadea. Shh. Every strong man from your father's house, from your mother's house, Ikaparosa, that is standing your way in the name of Jesus, by the command of God, ikaondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Be released. Shakapalosa. Now I release your life.
Greatness in the name of Jesus. Your face, it is clothed by the face of God, by the glory of God. Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Tuinue mikono. If God wants us to talk to another one, brother, tafadhali kwa heshima kubwa tu. Thank you. It's okay. Inua tu mikono yako. Mungu ambaye anaona kwa siri anaona kibali kikubwa sana juu yako. A great favor. Very great. I don't know you. But there is a supernatural favor that God has bestowed on you. Yeah. And sometimes you'll start something na unaiona ikifanyika. Si ndio? Utaanza kitu tu kwa udogo, alafu hicho kitu kipanuke kikuwe kitu kikubwa. That is the favor. But there are people, there are things that are trying to block that favor. That even as you try, haifiki mahali penye Mungu anataka ifike. Though wewe unaona imefika, but haijafika mahali pa Mungu. And now in the name of Jesus, that favor is coming down to you. That favor is coming down on you. That favor is coming down on you. In the name of Jesus, that whatever your hands find to do, it will be great. Greater, greater, greater than your eyes can ever see and imagine. I pray for the Spirit of God to rest upon you. Whatever has been fighting you will fight you no more. I clothe you with the glory of God. The favor of God is clothing you. Na kufunika kwa damu ya Yesu. Familia yako na mke wako. Mama Sapalozi, Makapalozi. Is that the only kid you have? Yes. Makaposha Lakayanda. Mama Shukata. Male, female? Yeah. Father, we thank you because of these children. Mungu unawalinda kutoka utotoni. I see water in the basin yenye imeosha katoto kadogo, na hayo maji yanakuwa spread, wakiongea maneno spread. Wakiongea, I don't know background yenu, but I see you believe in elderly women wakiosha watoto wakitoka kwa mikono ya mama yao, wanawapea, wanaosha, something like that, something like that. Yani kama mimi nachukua mtoto wangu napeana mama yangu amuoshe, si ndio? Yeah. In that process, wakati wanamwaga hiyo maji, kuna maneno wanaongea, na hiyo maneno inaenda kufunga destiny za watoto. That one has already happened in your house. In the name of Jesus. Destiny za watoto ambazo zilikuwa zimefungwa, ninatuma neno la Mungu likazifungue. Neno la Mungu likazifungue. Huyo kijana, yes, that boy, that boy, that boy, that boy. Shaka Palosare. Who is J? Anybody in your family with the name J? The answer J. J. Hey, okay, it's okay. In the name of Jesus, Father, you are doing something new upon their life, especially this boy. Whatever was spoken against him, ninatangaza Bwana kinakuwa baraka kwa maisha yake. Kwa jina la Yesu, hii familia tunaibarikisha na tunanena baraka za Mungu. Nendeni na mbarikiwe. Nendeni na mkaone neema ya Bwana. Nendeni na mkaone ushindi wa Bwana. This is what the Lord is saying, that an enemy will come, but before he attacks you, his plans will be exposed. Shikapolada yanta rikapaya. Father, we bless your name. Inua mikono juu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Lucky I just pray for you. Nipe mkono wako. One day, a man came in my former church and he held my hand and said, the Spirit of God is just leading me to laugh. And when he laughed, something happened in me. I'm holding your hand. I just feel like I should just be quiet, quiet in the spirit. But let God himself do whatever he wants to do in your life. Thank you, Jesus. Father, we thank you. We adore you for all the glory And honor. Shakabaloziri kanana muzikade sakapa.